Mimi ni nani hata nisishukuru serikali yangu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika TEHAMA. Sasa hivi ninapohitaji kufanya huduma ya kiserikali, ninaingia katika simu yangu ya mkononi, kisha ninabofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Hapo ninakutana na huduma mbalimbali za kiserikali. Karibu mtazamaji kwenye kipindi mahususi kabisa cha huduma za serikali kidijitali. Vipindi hivi vimeandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Lakini pia lengo la vipindi hivi ni kukupa elimu na kukufahamisha juu ya huduma, kazi pamoja na majukumu ya Mamlaka ya Serikali Mtandao. Leo basi tunakwenda kuutazama mfumo wa serikali wa utoaji huduma kwa njia ya simu za mkononi, yani mGov. mGov ni nini? Unafanyaje kazi? Lakini pia faida za mfumo huu hasa ni zipi kwa taasisi ya umma, lakini pia kwako ewe mwananchi. Mimi ni Musa Magali Enoch, nikusihi tu ambatana pamoja nami kuyafahamu haya yote kuhusu mfumo huu wa mGov.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na uki
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Tumerejea tena na kama nilivyokueleza kwamba leo tunautazama mfumo wa huduma za serikali kwa njia ya simu za mkononi kwa maana ya mGov. mGov, mtazamaji, umetengenezwa mahususi kabisa kwa lengo la kutoa huduma za serikali kwa njia ya simu ya mkononi, lakini pia mfumo huu unatumia arafa ama SMS kwa ajili ya kutoa huduma kwako wewe mwananchi. Hapa taasisi ya umma inaweza ikatuma ujumbe mfupi wa maandishi kutoka katika taasisi kuja kwako mwananchi, na hii inaitwa push SMS. Lakini vile vile pia mtazamaji, mfumo huu umeunganishwa na watoa huduma wa simu za mkononi nchini Tanzania. Lakini vile vile pia mfumo huu unatoa huduma ya e-wallet inayomwezesha mwananchi kulipia huduma mbalimbali za kiserikali kupitia wallet account ya mtandao wake wa simu. Lakini pia mtazamaji, tulizungumza na baadhi ya taasisi za umma ambazo zinatumia ama zimeunganishwa na mfumo huu wa mGov. Moja kati ya taasisi hizo ni Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, na tulizungumza naye mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga. Yeye anatueleza namna ambavyo wanatumia mfumo huu wa mGov katika taasisi yao.
Sisi kama mfuko ni watumiaji wa mfumo huo. Kwa sasa tunautumia sana na tumekuja na kitu cha ziada ambacho kinatusaidia sana, mfumo wa SMS. Kwa sasa hivi kila mwanachama wetu anayekwenda hospitalini kabla ya kupata huduma ni lazima apate kibali maalum kwa maana ya authorization. Sasa system zote, hospitali zote wana mifumo ya TEHAMA kwa maana ya kompyuta. Kwa zile SMS inatumika kupitia foramu hiyo hiyo. Kwa mwanachama wetu akifika akionyesha kadi, mtoa huduma anatumia *152*00, basi akiweza kwenda pale kama mtoa huduma ataingiza zile namba za mwanachama, itamwambia huyu ni mwanachama, ana michango, anastahili kupata huduma, atampa huduma. Hastahili, atamwambia bana, hustahili kupata huduma. Swala ambalo linatusaidia sana.
Lakini pia pamoja naye mtazamaji, tulibahatika pia kuzungumza na Jonas Kizime. Yeye ni afisa mtafiti mkuu kutoka taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI. Naye alizungumza haya kuhusu mfumo huu wa mGov.
Taasisi ya utafiti wa mifugo imeingia kwa kutumia e-government. Wamefanya majadiliano ya pamoja ni namna gani wao e-government kupitia TALIRI wametengeneza mfumo wa kutuma taarifa ya message au SMS ambayo anapo click labda *152*00 na reli, akishafanya hivyo anajikuta ameingia kuona kazi za kitafiti wa mifugo. Sasa kwa kufanya hivyo sasa anajikuta anaweza aka-access zile information, lakini pia TALIRI kwa kupitia mfumo huu inaweza ikasambaza SMS kwa pamoja kwa kuwafikia wafugaji labda 8,000 kwa mkupuo. Inakuwa ni rahisi kwa sababu unapotuma message moja Ikaenda kwa watu ambao wako kwenye mitandao ya simu tofauti, lakini yote inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sasa.
Lakini pia mtazamaji, mfumo huu wa mGov unatumiwa hata na mamlaka za maji nchini, na moja kati ya mamlaka zinazotumia mfumo huu wa mGov ni mamlaka maji safi na usafi wa mazingira jijini Dodoma, DUWASA. Na tulizungumza pia na afisa ankara na takwimu Bwana Eliudi Kitime, naye anatueleza namna ambavyo mfumo huu unavyofanya kazi katika taasisi yake kwa maana ya DUWASA.
Mfumo huo sasa unatuwezesha sisi kutuma ankara mteja kwa kutumia, mteja atapata meseji yake, ujumbe ukieleza jina lake, mita namba anayetumia, akaunti namba, matumizi ya maji aliyotumia toka sisi mamlaka ya kwetu tulivyosoma. Atapata hiyo message na namba ya kulipia. Akishapata namba ya kulipia, mteja anaenda kulipa kwa kutumia mifumo mbalimbali. Anaweza kulipa kwa kutumia simu, aidha Tigo Pesa, M-Pesa au Halotel Money, au anaweza kalipa benki. Kwa hiyo mteja hana namna yote ya kuweza, analipa kokote alipo. Hata kama yuko nje ya Dodoma atapata ankara yake na ataweza kulipa kokote aliko.
Kuna taarifa nyingi ambazo unaweza ukazipata kwa kupitia hata kwenye simu ya mkononi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Nyota 152 nyota 00 reli. Ukishaenda pale, nenda moja kwa moja pale utakuta NHIF. Sasa kwenye NHIF kuna mambo mengi unaweza ukaulizia kuhusu kadi yako na mambo mengi zaidi. Na hii imeturahisishia kwa maana ya kwamba taarifa ambazo mwanachama anazozipata pale zinamrahisishia hata ilikuwa mtu apande basi kutoka Bahi kuja huku, aje hapa aulizie tu, jamani, mimi kadi yangu iko tayari? Lakini kwa kupitia kwenye mfumo ule tayari tu mambo, yani unarahisishiwa. Ina maana kwamba utakuwa utajibiwa kwa kupitia kwenye huo mfumo wetu.
Mtazamaji, umesikia pia namba hii ambayo mimi huwa napenda kuita ni namba ya maajabu, nyota 152 nyota 00 alama ya reli, ambapo ukipiga namba hii kuna huduma mbalimbali za serikali pale zinakuja. Na nilitaka pia kufahamu namba hii ya maajabu inamilikiwa na nani. Basi swali hilo nilimuuliza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao, Mhandisi Benedict Beni Ndomba, ambaye pia naye anatueleza namba hii inamilikiwa na nani.
Block nzima ya 152 00 mpaka 152 99 inamilikiwa na serikali. Sisi kama mamlaka tunasimamia kwa wakati uliopo, lakini ni block ambayo iko chini ya serikali na huduma nyingi za serikali zinapatikana kupitia kwenye block hiyo.
Mtazamaji, hiyo ndio namba nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Nami nikushauri tu unapohitaji kufanya huduma mbalimbali za serikali, basi bofya namba hiyo. Lakini sasa tukatazame ni faida zipi ambazo zinapatikana kwa kutumia mfumo huu.
Kuanza kutumia huu mfumo, tumewawezesha wanachama wetu waweze kupata huduma hizi pale walipo. Na uzuri wa huu mfumo sasa, unafanya kazi kwenye simu zote. Kwa hiyo wanachama wetu hawana haja sasa ya kuwa lazima niwe na simu ambayo ni simu janja ambayo ina kiwango ambacho ni cha juu zaidi na labda gharama yake ni kubwa. Anatumia simu ya aina yoyote ile kuweza kuaccess huu mfumo, anaweza kutumia. Kwa anaomba kumbukumbu za malipo, anaweza kulipa kwa njia ya mtandao pale alipo na akaendelea kupata huduma. Imemsaidia mwanachama na imesaidia pia kwetu kuondoa ule msongamano wa watu ambao wangeweza kuja kwenye ofisi zetu. Jambo la pili, tunatumia ujumbe mfupi wa simu kutoa taarifa kwa wanachama wetu kwenye mambo mbalimbali. Hizi taarifa tulitakiwa tuwaandikie barua, jambo ambalo unaliona linachukua muda kwetu sisi wenyewe kuandika hizo barua na pia gharama kwa ajili ya kumtumia huyu mwanachama wetu barua. Lakini kumbe anachohitaji mwanachama ni taarifa ndogo tu ambayo tunamueleza labda umewasilisha ombi lako la kuomba kitambulisho cha bima ya afya, unahitaji uje uchukue tarehe fulani ndio kitakuwa tayari. Hilo hatuhitaji kumwandikia barua, tunamwepushia yeye usumbufu ambao angeweza kuanza kututafuta labda au angeanza kutembelea ofisi zetu, lakini kwa ujumbe huu mfupi tu tunakuwa tumeondoa Ule usumbufu wote kwa mwanachama.
Kutumia hii bulk SMS system, faida tunaipata ni kwamba kwanza ni uharaka wa utumaji wa SMS. Kwa kutumia system hii, SMS moja inaweza ikawafikia wateja wetu wote ambao ni zaidi ya 40,000 kwa haraka kuliko hapo awali ambapo tulikuwa tunatumia ujumbe wa karatasi, lakini sasa hivi ni mtandao tu, hamna haja ya kuprinti, unatuma tu kwa njia ya mtandao.
Mfumo huu unatumika sasa kutoa taarifa. Cheti chako kimeshatoka kwenye ofisi, kimekwenda kwenye ofisi, kipo mikononi mwa nasema wasafirishaji. Msafirishaji ameshafikisha kwenye eneo husika. Sasa unaweza kwenda kukichukua, na kwa kutumia utaratibu huo huo kuweza kumkumbusha mwanataaluma sasa kwamba from time to time kwamba cheti chako kiko mahali fulani, sasa unatakiwa uende ukakichukue.
Wito unatolewa kwa taasisi za umma ambazo bado hazijaunganishwa ama hazijaanza kutumia mfumo huu wa mGov, nini basi wafanye?
Wote wafanye hima kuhakikisha kwamba wanaweza kupata huduma hizi. Kuna kwanza kupunguza nafuu ya gharama, lakini pili kuongeza ufanisi wa taasisi katika kutekeleza majukumu yake, kwa maana ya kwamba inapunguza ule kudurufisha majukumu.
Kwa zile taasisi ambazo bado ziko nje ya mfumo kama huu, washauri sana na wao pia wajiunge, wataona faida yake kwenye namna ya kufanya mawasiliano ya karibu na wadau wake wa karibu. Mimi nazungumza kuhusu wanachama sababu ndio mdau namba moja wa kwangu, lakini mwingine anaweza kuta ni taasisi ya ugavi, wale watu ambao wanakuja kununua vitu kwao, ni rahisi kuwafikishia ujumbe na ikapunguza kuandikiana barua, ikapunguza kurundikana ofisini, kwa kuta wale wadau wako wote wako tayari na taarifa zile muhimu ambazo wangependa wao wazifahamu. Kwa nashauri sana wajiunge, na sisi ni sehemu ya mashuhuda wa yale mazuri ambayo tunayapata kupitia mfumo huu.
Niwahamasishe kama kuna taasisi kama yetu ambayo inataka kupeleka taarifa na elimu kwa wafugaji au kwa wakulima, ni vizuri wakatumia hii huduma, kwa sababu kwanza inawafikia wafugaji au wadau wengi kwa wakati mmoja, lakini pia mimi kwa uzoefu wangu kwa miaka hii nadhani ni huduma ambayo ni gharama nafuu.
Mtazamaji, utakubaliana nami kabisa kwamba sasa hivi matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA yamerahisisha sana upatikanaji wa huduma mbalimbali za serikali. Imagine unapobofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, unaweza kupata huduma mbalimbali za serikali muda wowote na mahali popote ulipo. Na hadi kufikia hapa, mtazamaji, niseme kwamba asante kwa kutufuatilia, lakini vile vile endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kwa jina la Iga Tanzania. Lakini pia YouTube tumekuwekea video zetu huko, unaweza kututazama vile vile, tunapatikana kwa jina la Iga Online TV. Na pia pitia katika tovuti yetu ya www.iga.go.tz kwa taarifa zaidi. Na hadi kufikia hapa, mtazamaji, ni kuage tena niseme asante. Mimi ni Musa Magali Enoch, na nikusihi tu endelea kutazama vipindi vinavyofuata.